Katika warembo ambao wako smart kutokea hapa 255 na wanafanya muziki ambao hata leo ukiulizwa huwezi ukaacha kuwataja kwamba wako vizuri na wanafanya kazi zao kwa usmart mkubwa sana, na wamekuwa wana shine sana kwa kupata deals tofauti tofauti, lakini vile vile kazi zao zimekuwa zinapendwa na kufika mbali zaidi.
Mm. Yes. Mm.
Vanessa Mdee ni miongoni mwao.
Siwezi kukupinga katika hilo.
Yeah.
V Money ni miongoni kati ya wasanii ambao tuseme kwa wadada, umeona anafanya vizuri sana, japokuwa wako wengi, lakini kwa upande wake kiukweli mziki wake tunauona, bidii yake pia tunaiona kila sehemu. V Money anakuwa anafanya poa.
Yeah, sasa kwa watu pengine ambao wafahamu, unakumbuka kulikuwa kuna tukio lilitokea hivi karibuni la rapper Nipsey Hussle kupigwa risasi na kuuawa kwa kupigwa risasi.
Yeah. Yeah. Ndio.
Sasa wakati tukio hili linatokea, lilitokea Los Angeles, na kwa bahati nzuri Vanessa ni miongoni mwa watu ambao pengine walikuwa karibu na tukio hilo wakati linatokea.
Mm. Mm. Ah.
Pengine ulikuwa hujui hiyo.
Okay.
Yeah, kwa maana ya kwamba wakati tukio limetokea, Vanessa anasema aliona helicopters zikielekea pale kwa ajili ya kwenda kushughulikia lile helicopter za askari na nini, kwenda kushughulikia ile tukio ambalo limetokea.
Tukio zima. Yeah.
So Vanessa hakuwepo, hakuwa mbali na maeneo yale.
Ndio. Na maeneo hayo, yeah.
Ya, kwa wasiomfahamu Nipsey Hussle, huyu ni rapper kutokea nchini Marekani ambaye amefariki siku za hivi karibuni kwa kupigwa risasi akiwa katika duka lake.
Mm. Yeah, risasi, yeah.
Umeona?
La nguo, eh?
Yeah.
Okay.
Sasa hii imekuwa ni story kubwa sana. Unafahamu huyu ni rapper mkubwa sana, kama ulikuwa ufahamu, dunia ya muziki wa hip hop kidogo imeweza kupata pigo kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Unaweza kaona mastaa wengi wa Marekani, wasanii wengi sana hata wa Tanzania, wa Afrika wamekuwa wakijaribu kupost na kusema RIP RIP.
Very true mzee. Hatari. Yeah, wana share. Mm.
So unaweza kaona Nipsey Hussle alikuwa ni jamaa mkubwa na alikuwa amefanikiwa sana.
Yeah. Yeah, ni pengo kubwa sana katika industry ya music.
Umeona? By the way, kifo chake kimenishtua sana kwa sababu nakumbuka ni saa 11 nimeamka, ilikuwa alfajiri.
Mm.
Nakutana na post, nimeona baadhi ya page kubwa sana za habari kutoka Marekani zilianza kushare hizo habari.
Yeah. Yeah, wageni.
So of course ilikuwa ni habari moja kubwa.
Ndio.
Mimi mwenyewe mbali na kuwa mshabiki wake wa Nipsey Hussle, lakini iliniumiza, imenigusa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukizingatia jamaa ni mtu ambaye alikuwa amefanikiwa sana, na jamii ambayo inamzunguka inasema ni mtu ambaye alikuwa anatoa sana misaada kwa jamii, unaelewa, alikuwa anasaidia sana jamii.
Yeah. Mm. Mm. Yeah, ni kweli mzee. Yeah, ni kweli.
Lakini unaona sasa mtu muhimu kama huyu anaweza kuondoka, unaweza ukaona jinsi gani inakuwa ina feel, unajua.
Unajua kifo cha mtu alikuwa ni mzima, alafu kasikia bwana nilikuwa na Chris jana mzima kabisa, lakini leo amefariki, labda amepigwa risasi, amechomwa kisu.
Yeah.
Ni matukio ambayo kiukweli yanakuwa yanaumiza afu ni ya kikatili.
Pengine tuendelee kufurahia amani ambayo tunayo sisi Tanzania kutokana na matukio hayo hatuna.
Umeona? Ah, mzee.
Ni jambo la kumshukuru Mungu, au sio?
Acha mzee, yani ni kweli mzee, yani ukiishi na amani maisha yanakuwa rahisi mzee.
Yeah.
Mm.
Sasa hiyo inaweza siwe story. Story kubwa kuhusiana na Vanessa Mdee ni kwamba Vanessa bwana amepata zari, naweza kusema.
Mm.
Na pengine siku alivyokuwa Los Angeles wakati tukio hili la kuuliwa kwa Nipsey, ndio maana tumelizungumza, linatukia, yeye alikuwa maeneo ya studio.
Zari kama kawaida. Mm. Yes.
Umeona?
Mm, mm.
Na alikuwa katika studio akifanya kazi na miongoni mwa producers wakubwa sana duniani.
Marekani, duniani.
Ehe.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Sasa kwanza ameweza kushare kupitia Instagram yake na kuweza kuandika, leo nimebahatika kuingia studio na vocal producer maarufu duniani Nick Cooper, unaelewa?
Yeah. Mm. Okay.
Nick Cooper, ambaye amefanya vocals za kina Beyonce, Nicki Minaj na J-Lo ama Jennifer Lopez.
Mm. Mm. Yes.
So let's just say album number 2 is going to be lit.
I say hizo ni level ambazo kiukweli wasanii wengi sio tu wa Tanzania, wa Afrika wanatamani kufika.
Yeah.
Unajua ukiwa na watu wakubwa kama hawa ambao wana connection na wasanii wa kule Marekani, ni rahisi sana mziki wako kupenetrate kule.
That's right. Yeah.
Kwa hiyo ni taarifa njema kwa niseme kwa mziki wa Tanzania, lakini pia hata kwa mziki wa Afrika tunaona wasanii wengi ambao wanavuka, lakini kwa hapa kwetu wasanii wa kike ambao tuseme wamefika sana kimataifa sio wengi.
That's right.
So V Money anaweza kafungua milango sasa, tunaona milango kwa wasanii wengine wa kike kina Maua Sama, kina Nandy kufika huko. So hiyo ni taarifa njema, na of course najua kuna ngoma kali zinakuja hapo.
Yeah, of course. Na kama mwenyewe alivyoahidi hapa, album namba 2 inakuja, and of course itakuwa album kubwa.
Mm.
Nafahamu album ya kwanza Money Mondays iliweza kutoka na ilifanya vizuri sana, imenunuliwa sana huko Boomplay, imeongoza, imefanya poa sana.
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa album namba 2 inaenda kufanyika, alafu unaona watu wakubwa kama producers wakubwa kama huyu Nick Cooper wanaweza kushiriki katika kazi hii. Unaweza ka imagine, unakuwa so issue ndogo, ni mchongo mkubwa sana ambao Vanessa anaenda kuufanya.
Mimi nadhani kuna haja kwa wasanii wa hapa nyumbani kujichanganya sasa.
Yeah.
Yaani kutoka, unajua unapotoka unakuwa unaongeza vitu. Vanessa kinamsaidia kwa sababu anakuwa anatoka sana, umeona, unakutana na watu mbalimbali, unapata exposure nyingi.
Yeah.
So kwa wasanii wa hapa nyumbani sasa ni wakati wao na wao kujichanganya.
That's right.
Hiyo inasaidia sana. So hii ni taarifa njema kwake. Ah.
Vanessa ni miongoni mwa watu ambao wanapambana sana. And of course tunampa hongera sana kwa hilo.
Sikupingi.
Tunaamini basi anapeperusha bendera yetu ya Tanzania kwenye muziki vizuri kabisa.
Vizuri tu.
And of course tunaamini atafika mbali na tunategemea album namba 2 itakuwa ni miongoni mwa album kali sana kuingia kwenye market.
Yeah. Kali, yeah.
Of course mwenyewe I can't wait kuisikia.
Yeah, ni kweli, nadhani tumuombee tu kwa sababu kama yeye atapasua miamba, tunaona kipindi Diamond anatoka anapiga collab na wasanii wa nje, anafanya video kali, aliwapa pia motisha wasanii wa hapa nyumbani wengine kutoka kwenda mbali.
Yeah. Yeah.
So Vanessa Mdee na yeye kama atafanikiwa katika hilo, hiyo ni njia kwa wasanii wengine pia kufika mbali.
Okay.
Yeah.
So mwana SNS, pengine umepokeaje hii? Share hapo kwenye sehemu ya comment, lakini nakukumbusha vile vile kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya hivyo ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Yeah. Bonyeza na alama ya kengele.
That's right.